Ushauri wangu kwa serikali kwamba hii misaada inayotolewa itolewe kwa walengwa, wale wanaolengwa haswa, iundwe tu kamati hata ngazi ya mitaa, ngazi ya vitongoji. Tukimwachia mwenyekiti wa kitongoji peke yake pia hawezi kuaminika. Ni bora mwenyekiti wa kitongoji ashirikiane na watu, yaani mtaa uunde kamati kutambua wale watu haswa ambao wamepata majanga, haswa wale ambao ni wahitaji. Kusudi hiyo misaada inayokuja ya serikali, ya taasisi ya Watanzania iende kwa walengwa kabisa. Huo ndio ushauri wangu. Kwa sababu wasije wakawa wanadandia watu wengine kwa migongo ya watu wengine kujipatia, kujinufaisha kama waziri mkuu alivyoonya. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwamba yafanyike kwa uangalifu haya mambo, naamini, lakini chini ya mahakama Jenista yule binti yuko vizuri vizuri sana. Serikali iliyoko sasa hivi hata mimi naiamini, mkuu wa mkoa yuko vizuri, hata wa wilaya yetu wako vizuri, sidhani kama wanaweza kafanyika mizengwe. Lakini Watanzania ni wajanja. Hey, ni wajanja. Sasa kile ambacho lilengwa, ambayo sasa pengine imekuwa ratio ya wale haswa walengwa, isije ikaenda pembeni. Huo ni ushauri wangu. Lakini jambo jingine ni hili la maji. Haya maji ya mto Himid sasa hivi sidhani kama yatarejea katika hali ya kawaida mapema hivi. Kwa hiyo matenki yale tuliyoletewa na watu wa BAWASA hapo Babati au Wizara ya Maji, Aweso yule kijana ni mchapakazi, mimi namfahamu, hebu hiyo huruma yake aendeleze, tupate huku kule kwenye vitongoji vyetu. Mfano sisi Dumbeta, kwa mfano watu wa Dumbeta, watu wa Jerodom tumeitwa tu, tuko kwenye mamlaka ya mji mdogo wa kati, lakini kwa kweli ni vijiji. Vijiji. Sasa maji haya hayafai. Kwa hiyo kama alivyosema, labda malambo kidogo kwa muda, kwa sababu ya masika haya, lakini maji safi kwa matumizi ya binadamu. Wala usafi tu, ile ya usalama watu watachemsha maji, lakini yawe safi. Tutengenezewe hilo. Lakini pia haki itendeke. Haki itendeke kwa sababu wataingia pia hapa wanasiasa kwa ajili ya kujitakia umaarufu, kila mmoja atavutia kwake ili baadaye anadi hiyo. Kwamba mimi kwenye kata yangu, kwenye eneo langu ndio niliyefanya hivi. Asije akavutia kwake kusudi aonekane yeye ndio amefanya hilo. Ionekane hili jambo sasa ni maafa imetokea ndani ya wilaya ya Hanang'. Kwa hiyo iwe ni maafa tu ndio imefanya kazi, pamoja na kuwa wao ndio wanakuwa wasemaji, wanakuwa wasimamizi, lakini sionekane wanasiasa wasije wakaingilia huu mchakato, wasije wakaingilia hata huu mgao. Hicho tu ndio ulikuwa naangaliza.